Lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu au kathura, kwamba Allah akateremsha aya kwamba wanaume wanafungu katika kile walichoacha wazazi wawili na ndugu zao wa karibu, na vile vile pia wanawake wanafungu katika kile walichoacha wazazi wao au ndugu zao wa karibu, kiwe kichache au kiwe kingi, nao wanafungu lao katika hili. Kwa hiyo hapa ikawa mwanzo tena kuanza kuwarithisha mirathi wanawake na watoto wadogo. Vile vile katika sababu ya kuteremsha aya za mirathi, ukiangalia katika hivi utakuta kwamba vile vile kwamba nao walikuwa zinaonyesha dalili kwamba Uislamu mwanzo Waarabu walikuwa hawarithishi watoto wala wanawake. Anasema katika hadithi iliyokuja kubainisha sababu ya nuzuli aya yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Katika sababu ya kuteremsha aya hii anasema siku moja jaa imratu Sa'd bin Rabi', alikuja siku moja mwanamke wa Sa'd bin Rabi' alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna zawji qutila ma'aka fi Uhud, hakika mume wangu ameuawa pamoja naye alipokuwa katika vita pamoja naye katika vita vya Uhud. Mume wake Sa'd bin Rabi' alifariki katika vita vya Uhud. Wa innama yatazawwaju nisa lilmal, na kama unavyofahamu ya Mtume wa Allah kwamba watoto wa kike katika hizo nchi ya Arabu, ikitokea kwamba mtoto ni yatima haolewi isipokuwa awe na mali. Yaani zao kwamba mtoto wa kike ikiwa ni yatima hakuna mwanaume anaenda kumuoa isipokuwa ikiwa yule mtoto wa kike kwamba ana mali ameachia na baba yake. Mtu aenda kuoa kwa ajili ya kupata mali. Na hawa baba yao wamefariki, na kama unavyofahamu kwamba hawataolewa kwa sababu mali hawana. Wa khalafani wa khalafa bintayn, na jua Sa'd bin Rabi'a alipokufa ameniacha mimi, ameacha binti wawili, wa aban, na baba yake, wa huwa Rabi', baba yake kwa Rabi'. Fa akhadha al-abu al-mal, baada ya kufa mtoto wake baba akaja kuchukua mali zote, akaacha binti zake na wajukuu zake hawa na mimi bila kuwa na mali yoyote. Kwa hiyo maana hawatakuolewa hawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia mwanamke, qad yara Allahu makana wa qad yanzil fihi, kwamba tumsubiri Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sijui hukumu ya jambo hili, tusubiri Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akaliangalia jambo lako na akateremsha aya kuhusu jambo hili. Semekana hukaa ikawa Mtume kama masiku, Allah subhanahu wa ta'ala kisha akateremsha aya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, kwamba nakuhusieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa watoto wenu kwamba mtoto wa kiume atapata mara mbili ya kile anachopata mtoto wa kike. Fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn, na ikiwa watoto wa kike ni kuanzia wawili kwenda mbele, falahunna thulutha ma tarak, basi hawa watakuwa na thuluthi mbili katika mali ya marehemu. Aya ikaendelea kubainisha. Kisha baada ya aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule mwanamke na watoto wake na akamwita na baba wa marehemu. Fa'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumu, akampa yule mke wake, yule mke wa marehemu akampa thumu ya mali, yani fungu moja katika nane. Walbintaini thuluthain, na wale watoto wa kike wawili wakapewa thuluthi mbili za mali. Wal ab ma baqiya, na baba akachukua mali iliyokuwa imebakia, kwa sababu ndio kwa asib. Kwa hapo ndio kwa mwanzo na wa kwanza kurithi watoto wa kike katika Uislamu na vile vile wanawake kurithi, lakini mwanzo ilikuwa hakuna mirathi kwa mwanamke au mtoto mdogo. Hii ndio kwa sababu za kurithiana. Kwa sababu za kurithiana katika ujahilia kabla ya Uislamu ilikuwa kwanza ni ahadi na viapo walikuwa wanapiana kwamba wote nirithi nikifa mimi nitakurithi. Vile vile wanarithiana kwa nasab, lakini wanaorithi ni watoto wa kiume walioweza kupigana vita au ambao marehemu amehusia. Maana katika kile kwa marehemu anahusia kwamba nikifa mali yangu yote apewe fulani. Kwa yule aliyehusiwa ndo anachukua mali, hakuna mwingine yeyote ambaye atapata mali. Ilikuwa hivi katika Uislamu ukaja ukazuia hivi, ukaleta mirathi hii na ikaweka sababu maalum ambazo ndo zinazorithiwa katika Uislamu. Kwa sababu zinazomfanya mtu arithi katika Uislamu zipo sababu mbili ambazo wamekubaliana wanazuoni wote, ya sababu za kumfanya mtu arithi kwa mtu aliyefariki. Zipo sababu mbili wamekubaliana, na hizo sababu mbili ambazo Wanazuoni. Sababu ya kwanza katika hizo alqaraba, udugu. Wa yuqsad bilqaraba, na inakusudiwa kwa qaraba udugu, alnasab alhaqiqi, yani nasabu ya iliyokuwa ya uhakika, walati inda alhanafiya, ambao Hanafi wanaita arrahmi, wanakusudia ni udugu huo. Wa hiya kullu, na qaraba inakusudiwa kwamba wa hiya kullu silatin baina shakhsain, nayo ni mafungamano baina ya watu wawili, bisababi alwilada, ambayo inapatikana kwa sababu ya kuzaliwa. Kwa udugu unakusudiwa hapa ni yale mafungamano baina ya mtu na mtu kwa sababu ya kuzaliwa. Hiyo ni sababu ya mwanzo. Sawaa kana qariban, bila kuangalia je, huu udugu ni wa mbali, mfano wa karibu, kwa mfano baba na mtoto wake, udugu wa karibu kabisa, au albaida, au mfano udugu wa mbali, mtu na ami yake, udugu uko mbali kidogo kiasi fulani, na kuna wasila katikati, kwamba ili mpaka udugu ufikie kwa huyu mtoto alifariki, mpaka udugu wake kufikia kwa ami yake, katikati kuna baba yake, kisha baba yake kuna babu yake, kwa babu yake ndio anafika kwa udugu kwa mbali, lakini pia ni katika sababu ya kurithiana. Wa yakunu mirathi bisababi nasab shamil al-art, kwamba na udugu na mirathi inakuwepo kwa sababu ya kurithi ya kuzaliwa katika hali zifuatazo. Wanaorithi kwa ajili ya kuzaliwa ni hawa wafuatao: al-aulad wa abnahum, kwamba watoto wa marehemu na watoto wao, yaani wajukuu wa marehemu kwenda chini mpaka vilembo, wajukuu na vilembo kwenda chini, au pia wanaingia katika vile vile bibi mzaa baba naye anaingia katika kundi la kurithiwa. Vile vile al-ikhwa wal akhwat, wadugu wa kike na ndugu wa kike wa kiume, yani kaka, makaka na madada walikuwa nao pia walikuwa ima wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, au waliozaliwa baba mmoja, wakati mwingine anaingia waliozaliwa mama mmoja, wanakuwa wanaingia katika kundi la kurithi kwa sababu kuzaliwa. Vile vile al-a'mam, maamia, baba mdogo, baba mkubwa na watoto wao wa kiume, wa binadamu, wakati mwingine wanaita watoto wao wa kiume. Ikiwa ami hayupo lakini yupo mtoto wake wa kiume na ndio alikuwa, basi huyo atakuwa nafasi ya baba yake. Hapa ndio mwisho. Kama watu wa kike hawakuingia. Vile vile kuna kundi la pili ambao la tano ambao kuna khilafu na katika wanazuoni, dhu arrahmi, watu ambao ndugu wao wa kuzaliwa lakini wao wapatikana katika sababu ya upande wa kike. Kwa mfano wajomba, wanatofautiana Waislamu katika hili. Je, wajomba nao wanaweza kurithi kama hawapo watu wengine wa kurithi au la? Lakini wengi wanazuoni kwamba nao wanaingia katika mirathi ikiwa hakuna mtu wa kurithi isipokuwa wao. Wengine kama Imam Shafi wanasema kwamba hawa hawarithi, mali itakayobakia inaenda baiti mali muslimin, hawana fungu la kurithi hao kwa sababu hawako katika udugu wa karibu. Vile vile watoto wa watoto wa kike, yani wajukuu ambao wamepatikana katika upande wa mtoto wa kike, hawa nao huwa wanarithi wakati mwingine kwa sababu ni udugu wa kuzaliwa. Lakini wengine wanasema kwamba hawarithi hao kwa sababu wao wana upande wao wanaorithi, kwa hiyo wanakuwa wanarithi upande mbili, ilikuwa ni vigumu, haiwezekani, kwa sababu wanarithi upande wa baba yao na wakija kurithi upande wa mama watakuwa wanachukua sehemu mbili, na isema kweli. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanaorithi kwa sababu ya kuzaliwa. Waqad a'ta al-islam arithi lihaula, Uislamu umewapa mirathi hawa bimulahadhati daraja al-qaraba, kuangalia daraja ya udugu ulivyokuwa, kwamba alikuwa daraja yake ni karibu zaidi ndo anayerithi anakuwa na mirathi, au fungu lake linakuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye kwa mbali. Kwa mfano, ukiangalia mtoto wa marehemu yuko karibu zaidi kwa baba yake kuliko baba yake na marehemu, kwa sababu yeye yuko mbali kidogo. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ni karibu zaidi kwa baba yake, yeye ana fungu kubwa kuliko baba wa marehemu. Baba wa marehemu ikitokea amefariki, mtu kaacha mtoto wa kiume, basi baba wa marehemu fungu lake ni sudus, 1 ya 6.
Na mali yote iliyobakia inakuwa ni ya mtoto wa kiume, mtoto wa marehemu. Kwa hiyo unakuta fungu lake ni kubwa kuliko fungu la baba. Vile vile wakati mwingine ndugu wa karibu anaweza kumzuia yule ambaye asirithi. Kwa mfano, mtu amefariki, ameacha baba yake na ndugu zake. Kwa hiyo baba atarithi mali yote, hawa ndugu watoto wa kiume, kaka zake na marehemu, hawa ndugu zake hawana fungu lolote kurithi, kwa sababu baba yao ameshazuia, japokuwa ni katika jamaa zake, lakini kama baba hapo nao wanapata fungu la kurithi. Kwa hiyo imeangalia daraja hii, kuangalia kutoka daraja, mtu kwa daraja yake ya karibu zaidi anapata fungu lake kubwa, au anakuwa ni bora zaidi atarithishwa kuliko wengine. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika mirathi ya nasab. Sababu ya pili ya kurithi ambayo ipo katika Uislamu, ambao wamekubaliana na wanazuoni wote, an-nikah, ndoa. Wa amma nikah yuradu bihi al-aqd sahih, lakini hii ndoa inakusudiwa ni ile ndoa ambayo ilifungwa iliyokuwa sahihi, iliyokamilisha shuruti zake zote na nguzo zake zote, sawaan sahibahu dukhuli bizawja au la. Hii ndoa haijalishi, je, mume baada ya kumuoa mke wake alimuingilia au hakumuingilia. Ikitokea kwamba mtu amefunga ndoa na mwanamke kisha baada ya ndoa mubashara mume akafariki kabla hajamgusa mke wake, huyu mke ana haki ya kurithi kwa sababu ndoa ilikuwa sahihi. Wa huwa yashmalu zawj wa zawja, na hii ni pande mbili. Ikitokea tena vile vile kwamba mume amemuoa mke, baada ya ndoa tu mke akafariki na alikuwa na mali, basi mume tayari ana haki ya kumrithi huyu mke hata kama hajamuingilia, kwa sababu tu ya kuwepo ndoa imeshafungika sahihi. Fa idha mata ahadu zawjaini, ikitokea amekufa mmoja wa wanandoa wawili, walau qabla dukhul, hata kama ikiwa ni kabla ya mtu kuingiliana mke na mume, waritha al-akhar, basi itakuwa ni haki ya yule aliyebakia hai kumrithi mwingine. Wadhalika liqaulihi ta'ala, na hii ni kutokana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, na nyinyi wanaume mna nusu ya mali alizoacha wake zenu ikiwa hawana watoto. Na vile vile mbele Allah subhanahu anasema walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, na hawa wanawake pia wana robo ya mali zenu katika zile mlioacha katika mali zenu ikiwa mtakufa mkuacha watoto. Kwa hiyo mke ana haki ya kumrithi mume wake na mume ana haki ya kumrithi mke wake maadamu ndoa ni sahihi. Na vile vile walimaruya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, imepokewa vile vile hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qada, alihukumia fi Barwa binti Washiq, kwa mwanamke mmoja anaitwa Barwa binti Washiq. Huyu mume wake alifariki, alimuoa, alifunga ndoa kisha akafariki kabla hajamuingilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhukumia kwamba huyu naye ana mirathi, anafungwa katika mirathi. Kwa hiyo ndoa ni sababu miongoni mwa sababu za kumfanya mtu arithi. Wa hadha tawaruth bisababi nikah, na huku kurithiana kwa sababu ya ndoa, yakunu idha kanat zawjiyatu qa'imatu haqiqa, inakuwepo pindi tu ile hali ya ndoa bado ipo kiuhakika, au hukman, au kihukumu kwamba inasemeka ndoa ipo pindi amefariki mtu, kwamba pindi anapofariki mmoja wa ndoa, ile ndoa hiyo imesimama kiukweli kwamba ipo ndoa kweli kweli kabla haijavunjika, au kihukumu inahukumiwa kwamba ndoa ipo. Ndoa ipo inakuwa vipi? Fa qiyamu al-aqd sahih baina zawjayn haqiqa, inahesabika kwamba ndoa ipo baina ya wake wawili, ya wanandoa wawili kiukweli, an yakuna al-aqdu qa'iman bainahuma bilfi'l, kwamba iwepo ile hali ya ndoa imesimama baina yao kiukweli, walam yatra alayhi sababu min asbabi at-tafriq, na wala haikutokea baina yao sababu miongoni mwa sababu za kutengana, kwamba hakuna talaka wala hakuna kuachanisha na kadhi wala nani. Ndoa ipo kama kihakika, maisha ya ndoa yapo baina ya mtu na mtu, hii ndoa ambayo imesimama kiuhakika. Wa hadha al-aqd qa'imun qiyam al-haqiqiyya, fa inna zawja, ikiwa ndoa katika hali hii, basi mume yarithu an zawjatihi, atamrithi mke wake idha matat, ikiwa mke atafariki katika hali hii. Wakadhalika zawja, na vile vile mke tarithu min zawjiha, atamrithi mume wake idha mata, sawaa kana hunaka dukhuli au lam yakun, sawa sawa kuna Waliingiliana hawakuingiliana, madamu ndoa ilikuwepo mpaka anakufa mtu mmoja.